Yes, tunakwenda kuendelea na video yetu namba 2. Hii ni JJM Media Production. Kama ulikosa video ya kwanza ya kuweza kujua kitu gani tunaendelea nacho, hapa tunaendelea na somo letu la mixing, mastering, balancing, kila kitu tutakwenda kuelekezana hapa. Wimbo wetu ndio huu ambao tulianza nao katika sehemu ya kwanza, tukaonyesha vitu gani vya kufanya, lakini tutakwenda kuendelea na vitu sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulikwenda kubalance vocal zetu, hatujafanya chochote, lakini tulikwenda kuzibalance kwanza, tukaonyeshana maeneo tofauti tofauti jinsi ya kufanya panning pamoja na mambo mengine. Hapa tutakwenda kuendelea sasa hivi, tutakwenda kudili na mtu wa solo. Mambo ni mengi ya kufanya, tutakwenda kudili na mtu wa solo. Tutafanyaje? Tutasikiliza solo yetu inavyo sound, then nitakwenda kuonyesha vitu ambavyo unaweza ukavitumia. Sijamaliza lakini nimeanza baadhi ili mambo yasiwe mengi sana, tuweze kuangalia kwa nini tumetumia kitu gani na kwa nini tumefikia hapa. After enda kuendelea kwenye video ile ya tatu. Kwa wale wanaendelea kunifuatilia, tunalo group letu la WhatsApp, unaweza kanicheck kwenye namba ya simu hiyo hapo unayoiona. Lakini kuna group la bure, lakini pia kuna group la kulipia shilingi 10,000 kwa ajili ya kupata mafunzo ya production. Kama utahitaji vitu hivyo vyote, nafikiri utaweza kunicheki na mimi nitajua namna gani ya kukusaidia uweze kufikia katika kiwango kizuri ambacho nakihitaji. Basi tutakwenda kuendelea na kazi yetu hii. Tutakwenda kusikiliza hizi vocal jinsi zinavyo sound na then tutakwenda kuelekezana hatua moja baada ya nyingine.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia.
Basi ni kama hivyo ulivyoweza kusikia, tutakwenda kuweka na beat yetu, then tutajua namna gani ya kwenda kufanya hichi kitu hapo.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini
Basi kama ulivyoweza kusikia hapo, hii ndio namna ambayo tunaendelea kupambana nayo kila siku kuhakikisha tunafikia katika ile target nzuri ambayo tunahitaji kila mtu aweze kuifikia ile target ambayo tunahitaji. Sasa kitu cha kwanza nilichokwenda kukifanya, nilikwenda kufanya hii IQ hapa Pro 3. Hii ni FabFilter, nilikwenda kuifanya hivi ndani yake. Nilikwenda kukata low frequency. Sasa hapa nakwenda kufundisha kwa stage ya kwanza kabisa. Hii utaikuta ipo katika, utaikuta hivi ikiwa mwanzo kabisa ndo unaifungua kwa mara ya kwanza. Hizi itatengeneza we mwenyewe hizi. Ngoja tu disable hapa, tu disable, tuonyeshane na disable hapa, tuna delete hizi frequency hizi. Hivi vitu sio vya kukariri, ni vitu vya kuelewa kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Okay. Utakapoenda kuingia hapa utaikuta iko hivi, ambapo ukipiga
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
utakuwa unaisikia kama ya. Basi tunachokifanya sisi tunakuwa tunakata hizi low frequency. Unaona ukileta mouse yako hapa itakuwa inakuonyesha hichi kidubwasha. Kwa utakileta mpaka hapa sehemu ya kwanza, then utakliki kwenye mouse yako, utabonyeza right click. Oh, left click. Utabonyeza left click mara mbili, itajitengeneza hichi kitu hapa. Then utashuka eneo hili hapa, utabonyeza right click au left click, then utakuja hapo, utachagua eneo hili low cut, na tunakata low, alafu utashuka kwenye hii sehemu ya pili hapa. Ukishashuka hapa utachagua kwenye 48, then utasogeza mpaka kwenye 100 hapa.
Unaweza ukaamua hii uisogeze kidogo hii hivi kwenye 100 hapa. Tutakatia hapa kwenye 100, then tuta play.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa
Maeneo kama haya yenye ulo fulani ambao hutaki tutashusha. Sasa tutakuwa tutumia vipimo hivi. Hii unakuwa unasogeza hivi, hii unasogeza hivi. Yaani unaweza ukashika hapa uka unasogeza. Na sound unakuwa na
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa
ukishika hii mouse yako hapa kuna vitu utakuwa unavisikia. Kuna vitu unasikia ulo
asikia, lakini
ununguniko fulani tunaukata. Then tutakuja kwenye upande wa high huku tutakuwa
Yesu kwetu ni rafiki,
tunasogeza, tunapunguza. Kuna sehemu hapa, ngoja,
Yesu,
kwa utakwenda kupunguza kwenye high kidogo, utasikiza zile sehemu, unaweza kusikia makelele fulani vile. Then huku kwenye high itategemea kama mic yako haina high quality ya kutosha, basi itakwenda kufanya hichi kitu hapa ambacho nataka kukifanya sasa hivi. Unaweza kupandisha kwenye maeneo ya high kama mic yako iko imetulia vizuri kabisa, ili upate ile high frequency. Then hapa unaweza kucheza napo kidogo tu hivi, usipandishe sana. Then utasikiliza.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa
Okay, hapa tutakuwa tumemaliza kufanya equalization yetu. Tutakuja kipande cha pili hapa. Hapa niliweka compressor ku compress sauti yangu kama unavyoona hivi.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa
Sasa hii unaitumiaje? Hii inaenda kubalance sauti ambazo zimezidi kule. Zile zimezidi kusikika zaidi ili kuibalance sauti. Tunatumia threshold hapa. Threshold. Sasa hii unaweza ukashusha, na maana utasikiliza sauti yako inavyo play hapa inaenda mpaka wapi, na hii huwa inakuwa iko hapa juu hapa. Na hii ndio compressor yenyewe inayofanya ratio ya kucompress sauti. Then huku kuna attack. Attack unaweza ukaacha hapa katikati. Kwa nini? Attack kipimo cha normal attack ni hapa katikati. Hii release unaweza ukaipunguza kidogo ili isifanye, unajua inapokuwa ina attack, sauti inapokuwa ina attack ukinanio sana huko, ngoja tusikilize uone.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babae
Ya, kwa tutakadiria na huku kwenye gain unaweza ukaongeza kidogo pia. Manake sauti ambayo itakuwa inazidi hapa itakuwa inatemwa huku ili kupata ubalance wa sauti hapa. Manake hapa ndio itafanya kazi ya kwenda kukompresiwa. Kwa itakompresiwa hapa. Manake inavyoenda hichi kiwango kinachoonyesha hapa kinatoka, manake ni ile sauti iliyozidi hapa inakuwa inafanywa limitation hapa. Kwa huku kwenye gain manake ni kama volume, ni kuiongeza sasa sauti ile iliyofanywa compress hiyo iongezeke. Tunaweza tukaongeza huku na utakuwa unasikiliza pia.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Hapo itakuwa tayari haina shida kabisa. Kwa hiyo utaangalia hivi vipimo sio vya kukariri hivi, ni vya kuelewa unachokifanya tu eneo hili hapa. Basi ukielewa basi unaweza ukajua unafanya kitu gani. Alafu kuna warm hapa, warm smooth.
Sasa ukiacha hivi, maana sauti yake itakuwa na compressor, lakini inakuwa ya moto, warm. Hii lugha ya muziki, sauti inakuwa na moto. Kwa hiyo ukiweka hivi inakuwa ina compressor lakini inalainishwa, una smooth hapa. Kwa hiyo wenyewe wanakuwekea smooth. Kwa hiyo lazima hapa ionekane iko kwenye warm. Kwa nini warm? Maana yake hapa inafanya kazi kwenye smooth, kulainishwa. Imecompressiwa lakini imelainishwa. Ila ukibonyeza hapa maana yake itakuwa inaingia ikiwa ya moto, haija.
Yesu kwetu ni rafiki,
Yaani inakuwa imecompressiwa lakini inakuwa haijalainishwa. Unaweza usisikie hichi kitu lakini kina matokeo yake baadaye. Hichi ni kitu ambacho ni kitu cha kitaalamu sana kwenye masikio yako. Sasa usipoelewa hichi itakukosti kidogo. Kwa lazima tujue hivi vipimo, na hivi vipimo haukariri, unaelewa. Kwa sababu vocal nyingine huenda ikawa iko chini, haina nguvu, vocal ina sound inaishia hapa, haifiki. Kwa hiyo lazima hii threshold ipitiwe na vocal. Kwa hiyo kama vocal yako haina nguvu kabisa, inaweza ikashuka hata hapa. Hii ndio inashuka pia zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaishusha mpaka kwenye kipimo cha 3 hapa. Usiende huku zaidi sana, kwa sababu maana yake unavyoenda huku maana yake unaiongezea nguvu ya kucompress sauti nyingi itoke, itolewe nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta sauti inakosa power hapa kwenye hichi kidubwasha hichi. Kwa hiyo elewa sana hichi kitu kimewekwa kwa ajili gani. Hata huku unaweza usiguse, lakini hizi eneo mbili hizi kwenye threshold pamoja na ratio. Gain utaamua mwenyewe kuongeza gain kiasi fulani, lakini haya maeneo mawili lazima ujue jinsi ya kuyatumia, kwa sababu hii ni input voice. Sauti inayoingia inaingilia hapa. Kwa hiyo ili iweze kufanya kazi lazima hii ipite. Sasa hii inapita kwa makadirio, huko hawajakuwekea kwamba uishie wapi, ni wewe mwenyewe wamekuwekea mpaka huku. Kwa nini? Ukiminya mpaka huku maana yake sauti itakuwa, yaani una compress sauti yote. Sasa maana yake kama ni kuikata unakuwa umeikata sana. Hata kama utaizoom huku, maana yake sauti utakuwa umeicompress kupita kiasi. Matokeo yake inaweza ikatengeneza madhara mengine. Kwa hiyo tuna balance, tunaangalia sauti ambazo zimeenda sana. Kuna hizi rangi hapa zimewekwa. Kuna rangi ya njano lakini huku kuna nyekundu. Maana yake sauti ikishafika huku tu, hiyo sauti ni chafu, haifai. Ndio maana tunajitahidi kurekodi katika sehemu yenye balance ili tuepukane na hii. Unapokuja kucompress sauti uikute sauti ipo huku. Sasa utacompress nini wakati sauti zenyewe zishapiki huku? Kwa sauti inatakiwa zisound hivyo kama unavyoona hapa.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Yaani sauti inafanywa compression, lakini kwenye upande wa gain ukiangalia unaona kabisa sauti yetu ipo katika hali nzuri, yani inaishia huku kwenye unjano unjano fulani unaoelekea, lakini haifiki huku. Lakini ikishafika huku tayari kuna shida ipo, ndio maana wakakuwekea hizi alama. Lakini huku pia kuna kitu wamekuwekea kwamba ikizidi zaidi pia itakuja kuingia hapa, kwamba sasa wewe ushakuwa kipofu, tunakuelekeza huku. Na kuna mtu mwingine utakuta hadi huku anazidi. Kwa hiyo hii ndio inavyotumika, tutaenda kutumia kwa kufanya mazoezi zaidi. Kitu cha tatu tulichokuja kukitumia hapa ilikuwa ni NS kwa ajili ya kupunguza uchafu kwenye sauti yangu. Sauti hii ilikuwa kidogo ina mushkeli. Sikiliza.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa.
Kuna kama vile mchanga mchanga katika uingiaji huko kunasikika. Kwa nikapiga noise nikazitoa, lakini nilitoa kwenye kiwango kikubwa sana. Nilitoa kwenye 30% ya sauti yangu.
Yesu kwetu ni rafiki,
Mpaka hapo ikawa imetulia. Maana yake nilijaribu kuitoa kwenye 10% ikawa imegoma, 20% ikawa inasikia kwa mbali, nikatoa kwenye 30% angalau. Sasa ukizidi kwenda huku maana yake unapunguza quality ya sauti yako, inazidi kupungua quality. Kwa hiyo elewa, yani hapa umeenda sana, 30 umeenda yani sana, sababu tayari kuna sehemu kubwa sana ya sauti umeshaipunguza quality yako. Sasa kama mic yenyewe ni mgogoro na hapa sijui itakuwaje. Kwa hiyo sana sana tunaendaga 10, 20. Kama sauti haina uchafu sana, ni mawimbi ya kawaida, unaweza ukasogea kwenye 10% hapa au 15, utakadiria sasa hapa.
Ila kama sauti yako ina shida sana, mimi niliona sauti yangu ina shida sana, ndo nikasogea mpaka 30. Sijazidi mpaka huku kwa sababu hata kama ina shida sasa ukizidi kusogea maana yake hiyo ni shida tena, sio shida ile, ni shida nyingine mpya. Baada ya hapa sasa sauti yangu ikawa na sound namna hii.
Yesu kwetu ni rafiki.
Baada ya hapo nikaja nikaweka kitu kinaitwa H equalizer mono. Hii unaweza usiwe nayo kwenye bando, inajitegemea. Hii ni bando la nafikiri tutaelekezana jinsi ya kuipata hii kwa wale wasiokuwa nayo. Na hii nilikwenda kugusa tu hapa kwenye preset yake ya vocal, basi nikaweka. Hii inafanya sauti ichangamke, isiwe imepoa sana kama hivi inavyosikika hapa.
Yesu kwetu ni rafiki.
Ya kuweka
Yesu kwetu ni rafiki.
kama inaenda kuchangamsha fulani, sauti inakuwa imechangamka kama ilipoa.
Yesu kwetu ni rafiki.
Kama hujaelewa hapo basi. Baada ya hapo nikaja nikafanya sota 2 kwa ajili ya kupunguza ule ukali wa sauti, kwa ajili ya kuifanya sauti yangu iwe laini zaidi. Ya nikaenda nikatawasha uisikie. Kuna vitu kidogo niliongeza ongeza huku kwa ajili ya kupata ushapu ule.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye maombi asikia, lakini Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Sasa hii inafanya smooth, kwa hiyo usizidishe sana. Yenyewe imekuwekea huku. Tuna smooth maeneo haya. Kishusha huko sasa ni mapendekezo yako, lakini tuna smooth eneo hili na siku smooth sana. Kwa nini? Kwa sababu unapo smooth sana pia
Yesu kwetu ni rafiki.
unaweza ukaharibu sauti yako hiyo.
Yesu kwetu ni rafiki.
Kwa kama unavyoona hizi sehemu zina akiimba zinakuwa zinachoma choma fulani, maana yake zinapunguza zile sehemu zinazochoma automatically, tofauti na kule kwenye IQ3 huku uwezo ukapunguza zaidi, utapunguza eneo moja, utalitarget hilo hilo. Lakini huku tunaenda kupunguziwa automatic. Maana yake wewe utakachokifanya unaweza ukadili na hii sharpness, ukaongeza sharpness ili isile maeneo mengi, ile visehemu vyenye ukali ndio vitaliwa. Kwa hiyo utaongeza sharpness kidogo, na hapa unaweza ukaongeza kidogo tu au ukaiacha pale pale ilipokuwepo. Huku juu kwenye ataki utaacha hivi hivi. Ukiongeza ataki mzee, mashambulizi yakawa makubwa. Na hizi ukisema unaziongeza selectivity, kaongeza, maana yake itakula sauti mpaka huku bondeni. Sauti yako sasa itakuwa sio smooth tena, itakuwa tayari ushaharibu, maana yake itakuwa sijui nisemeje. Kwa tunafanya kidogo, matokeo yanakuwa makubwa. Tufanye sana matokeo yawe mazuri, hapana, taharibu, sababu kuna vitu vingine vinahitajika mbele. Hiyo ndio SOTA 2 jinsi inavyotumika. Baada ya hapa sasa tutakwenda kuangalia autotune. Kwenda kuweka autotune, nilitumia sauti yangu mimi ipo kwenye C, kwa nilikwenda kuweka hapa. Hapa mwanaume anakaa hapa, mwanamke anakaa hapa. Mwanaume mwenye bezi unamweka hapa. Mziki unaweka hapa. Kama gita unawekea sehemu hii, kama ni bezi unaweka hapa. Sasa mimi ni mwanaume, sauti ya mwanaume, lakini niliweka hapa kwa mwanamke. Kwa nini? Kuna viladha fulani ambavyo nilikuwa navihitaji mimi nivipate. Kwa nikaweka hapa, then nikaja kwenye key yangu ilikuwa ni C, kwa nikaacha pale kwenye C, then huko nikaja nikaweka major, ilikuwa C major, kwa nikaweka hapa. Kwenye humanizer niliweka 100 kwa sababu aliimba hapa ni binadamu, 100% ni binadamu. Japokuwa wengine hawataki, anakuwekea 50. Sisi ningepe, yani aliimba ukistand hapa hivi vitu vinamaanisha nini? Ukirudisha huku aliyeimba huyo sio binadamu.
Huyo robot labda. Kiweka hapa manake huyo anaweza akawa binadamu au sio binadamu. Kiweka hapa huyo ni binadamu aliyekamilika. Sio lazima utajua wewe sasa unachotaka kukifanya, lakini hii ni humanizer. Huyu ni binadamu kwa 100%, hata kama nimemwekea effect, kwa sababu hizi ni effect zina madhara. Baada ya hapo huku kwenye flex niliweka tune mpaka hapa kwenye 27 hapa. Kwa nini niliweka 27? Tune yangu sikutaka iwe kali sana, kwa hiyo nilipunguza hapa. Hapa kwenye retune speed niliweka 15. Then nikiplay inakuwa hivi.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Ya, mimi niliona inatosha. Ila wewe kama unataka kuongeza basi unajua wewe mwenyewe. Lakini mimi niliona inatosha kwa sababu nataka uhalisia wa mwimbaji wangu. Lakini nataka awe na tune fulani nzuri. Yaani asiwe yameonekana kabisa huyo ni compressed. Sio nisemeje, ma auto tuna. Kuna auto tune master. Yaani mtu ana auto mpaka mtu anakuwa so auto tena, anakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo hivi vitu ni vya msingi kuelewa kwamba unachokifanya kinatakiwa kiweje. Kama unatengeneza maroboti sawa, lakini kama unatengeneza watu waimbaji ambao wanajielewa, wanajua kuimba kwa sehemu, hatuweki vitu vingi sana, tunatengeneza kwa balance. Mtu akisikiliza anajua huyu aliyefanya kazi ni mtu wa aina gani. Mpaka hapo nikawa nimemaliza kuweka autotune yangu.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Ya, baada ya hapo sasa nikaja kwenye hoja.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia.
Ya, nikaja hapo sasa nikaja kuipa nguvu sauti yangu. Nilitumia Klaatu Mono. Sasa hii Klaatu Mono wengine huwa wanachezesha chezesha hivi vidude huku huku, lakini mimi nilivyoweka sikufanya chochote, niliacha yenyewe na ika sound juu
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye,
tena mpaka nikaja nikapunguza huku. Kwa nini? Tayari start me up, start me up maana yake tayari sauti inakuwa inapandishwa juu. Sasa wewe kama unajifanya unajua kuzungusha, unaweza ukaharibu sauti yako, au output unakuja unacheza hizi utaharibu. Hii unapoweka tu automatic inafanya kazi na inaweka mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi niliishia hapa kwenye kufanya mix ya solo wangu. Baada ya hapa sasa sauti yangu ikawa ina sound namna hiyo.
Yesu kwetu ni rafiki, twambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye, maombi asikia. Lakini
Ya, mpaka hapo nafikiri nikawa nimeishia hapo. Kinachofuata hapa nilikuwa ni masuala ya kwenda kuweka zile tunasema effect sasa, labda kwenda kutengeneza reverbs pamoja na delay. Hapa ndio bado sijaweka, maana yake nimesafisha sauti yangu, imeshakaa kwenye usikivu mzuri. Kinachofuata hapa ni kwenda kuweka reverb na delay. Tutakutana kwenye somo linaloendelea ili tusitumie muda mwingi sana. Tutakwenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukaweka reverb na delay. Tutakwenda kuona jinsi ya kutumia, na huko nitakwenda kuelekeza triki moja ambayo ni ya ajabu sana. Nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweka reverb pamoja na autotune, reverb pamoja na delay. Lakini hii delay nitakayokwenda kuiweka sio ile delay ambayo inajirudia kwenye sauti, ni delay ambayo nitaichanganya na reverb. Then nitakuja kuikata na IQ, alafu kuna kitu fulani kitakuwa kina sound pale.
Nafikiri hii usikose kujua hii kitu naenda kuifanya hapa, maana itakuwa kitu kikubwa ambacho hujawahi kukiona mahali popote, na sauti yetu itakwenda kusaundi professional. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production, karibu sana, endelee kuwa nami.